إنما الأعمال بالنيات.
ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. يقول عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. Ndugu Waislam, baada ya kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu Jalla wa Ala, tunakumbushana katika khutba ya Ijumaa ya leo bimashiati Allah Ta'ala, mojawapo wa sunna miongoni mwa sunan al-kauniyya al-ilahiyya. Tunakumbushana katika mada ya leo insha Allah sunna moja miongoni mwa sunna nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo amezipitisha na ameziweka katika ulimwengu huu kwamba uende kulingana na sunna hizo alizoziweka Jalla wa Ala. Sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kaunia, maana yake ni nidhamu, ni kanuni, ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelipitisha katika ulimwengu huu kwamba utakwenda kulingana na ile nidhamu aliyoipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala na kanuni alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maana ya sunna ilahia au sunna ilahia kaunia. Sunna kwa maana nyingine katika ilmu ya hadith ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio tunayokusudia katika mada ya leo. Allah Jalla Jalaluhu ana sunan nyingi amezipitisha katika ulimwengu huu. Katika mambo ambayo lazima Muislamu aelewe yanayofungamana na sunan za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nidhamu za Allah Jalla Jalaluhu na kanuni zake, ni kwamba sunna yoyote ya Allah Azza wa Jalla aloipanga kwamba ipite katika ulimwengu huu, basi sunna ile ni lazima ipatikane, nidhamu ile ni lazima iweko. Hakuna kitu ambacho kitabadilisha nidhamu ile, wala hakuna jambo ambalo litakuja kuiondoa ile nidhamu. Kwa hivyo haitobadilika wala haitoondolewa ikawa haipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'an, falan tajida lisunnati llahi tabdilan walan tajida lisunnati llahi tahwila. Hii ni aya moja. Ndani yake Allah Azza wa Jalla atuambia huwezi kukuta katika sunna ya Allah Azza wa Jalla tabdilan, mabadiliko yote. Sunna yoyote ambayo Allah ameipitisha basi ni lazima iwe vile alivyoipitisha Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezi kubadilika. Walan tajida li sunnati llahi tahwilan, wala huwezi kuona kwamba sunna ya Allah azza wa jalla ati imeondoka au imeondolewa. Hii ni miongoni mwa sifa za sunna za Allah subhanahu wa ta'ala, na zipo zingine, lakini kwa sababu ya wakati tuko tunataka kuzungumzia sunna maalum katika mada ya leo, ambayo ni sunna inayoitwa sunnatul istibdal. Sunnatul istibdali maana yake kwa Kiswahili sunna ya kubadilishwa, na hii ni moja katika sunna za Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa nidhamu alizoziweka Allah azza wa jalla na kanuni zake za kimaumbile. Ameweka katika nidhamu yake subhanahu jalla wa ala ya kimaumbile amri, nidhamu, sunna ya kwamba waja na wanadamu ambao hawapo tayari kutimiza sheria za Allah azza wa jalla na kuzifuata, basi Allah subhanahu wa ta'ala hakuna jambo lolote litakalomzuia watu wale kubadilishwa. Hii ni kanuni ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo mara kwa mara ameieleza ndani ya Qur'an kwa namna na sura mbalimbali au tofauti tofauti. Akatuambia direct ya kwamba atatubadilisha sisi kama umma, sisi kama kundi la watu, sisi kama jamii ya watu. Na akatuambia kwa sura nyingine au namna nyingine kupitia kwa kutupigia mifano. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mfano atuambia ndani ya Qur'an, akitueleza kuhusu hii kanuni na hii sunna ilahia, imekuja chini ya mada au maudhui mbalimbali. Maudhui ya kwanza ni maudhui ya kushikamana na dini ya Uislamu, ya kwamba Waislamu wanatakiwa wasimame katika dini ya Uislamu. Yule aliyesema kwamba ameamini anatakiwa aamini kiukweli. Ikifika marhala wale walioamini wakaona kwamba ile imani haina maana, sasa wapo huru, wanaweza wakatoka katika dini ya Kiislamu wakaritadi, basi waelewe kwamba Allah azza wa jalla amepitisha katika sunna yake sunnatul istibdali, sunna ya watu kubadilishwa. Sasa wale ambao wataona kwamba hatuna haja ya kuitetea dini ya Allah azza wa jalla, hakuna haja ya kusimama na dini ya Allah azza wa jalla na kuifanyia kazi, watu wakaamua kuritadi, waumini wakaamua kuritadi. Wakiritadi, Allah azza wa jalla huko kuritadi kwanza hakumdhuru chochote, hakumpunguzii jambo lolote. Na pili, wale walioritadi, lau wataritadi, Allah subhanahu wa ta'ala hapo au papo hapo anaweza akawaondoa au atawaondoa jalla jalaluhu, alete badala yake watu wengine walio na sifa za kumpenda Allah azza wa jalla kikweli, na wao wanampenda kikweli. Aya inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Nidaa inakwenda kwa walioamini. Man yartadda minkum an dini, yoyote kati yenu ambaye ataritadi kutoka katika dini ya Uislamu, fasawfa yati Allahu biqaumin, Allah azza wa jalla ataleta watu wengine, Yuhibbuhum wa yuhibbuna, watu ambao Allah azza wa jalla anawapenda na wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa zao zikaendelea kutajwa, adhillatin ala almu'minin a'izzatin ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim. Kwa hivyo Waislamu ikifika wakati wakiona kwamba hakuna haja ya kuitetea dini ya Allah azza wa jalla, wakiogopa lawama za kutetea dini ya Allah azza wa jalla, kila mmoja aogopa kulaumiwa. Wengine wakaamua kuritadi, wakatoka katika dini ya Allah azza wa jalla. Sunna ya Allah azza wa jalla hapo hapo itafanya kazi, mnaondolewa, kunaletwa watu wengine ambao watakaokuwa na sifa anazozitaka Allah azza wa jalla. Nyinyi ondokeni, Allah azza wa jalla jalla jalalu hana haja na nyinyi, na wala huko hakutompunguzia Allah azza wa jalla kitu chochote. Fa in tawallaw faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum wala tadhurrunahu shay'a. Mada nyingine ambayo ndani yake au siaki nyingine ambayo imekuja ndani yake maudhui haya, maudhui ya sunna ya Allah azza wa jalla kubadilisha watu, kuwaondoa watu wasiofaa, watu ambao wameoza, hawana haja, hawana faida. Allah azza wa jalla atawaleta waja walio na faida, waja walio na manufaa katika ulimwengu huu, walio na natija katika ulimwengu huu, sio waja ambao hawana natija. Aya nyingine ikaja katika maudhui ya jihad fi sabilillah. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum munfiru fi sabilillah ithaqaltum fil ard araditum bil hayati ad-dunya ala al-akhirah. Enyi waumini, mbona mnapoambiwa tokeni, nendeni au ingieni katika mapambano ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, infiru fi sabilillah, mbona mnapoambiwa maneno haya ithaqaltum, mnakuwa wazito, inakuwa miguu yenu haiwezi kuwabeba kuwaondoa ili kutembea katika ardhi hii kwenda kupigana, kwenda kuingia katika mapambano ya kuitetea dini ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, umeridhia maisha ya dunia kushinda maisha ya akhira? Sasa baada ya hii lawama na haya maneno mazito makali ya Allah subhanahu wa ta'ala, linakuja onyo. Onyo linasema illa tanfiru, msipotoka kwenda kupambana ili kuitetea dini ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, yu'adhibukum adhaban aliman. Allah azza wa jalla kwanza atawaadhibuni adhabu inayoumiza kali. Wayastakhlifu, yu'adhibukum adhaban aliman wayastabdil qauman ghayrakum. Na kisha baada ya hapo Allah azza wa jalla baada ya kuadhibu atawaondoeni, awabadilishe. Yastabdil, hii ndio inaitwa sunnatul istibdal. Waislamu wakiamua kwamba hawataki kuitetea dini ya Allah azza wa jalla, wamekuwa wazito katika kuitetea haki ya Allah subhanahu jalla wa ala ili ienee, kila moja kadiri ya vile ambavyo Allah azza wa jalla amemjalia.
Mkishindwa kufanya hivyo, mkishakuwa wazito wa kufanya mambo kama hayo, yu'adhibukum adhaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wala tadhurruhu shay'a. Vile vile kama alivyokariri katika sunna hii ndani ya Qur'ani mara kwa mara, anakariri hapa Jalla Jalalu vile vile hii kanuni yake ya kwamba Waislamu wakiwa wazito kuisimamisha dini ya Allah Azza wa Jalla, hilo halimdhuru Allah Subhanahu. Hili tulielewe vizuri ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala la yadhurruhu taqa'us almutaqa'isin wala yadhurruhu man takhadhal fi nusrati dini Allahi azza wa jalla. Yoyote ambaye atakaye achilia na kuona kwamba kuinusuru dini ya Allah azza wa jalla ni jambo zito, basi hili alimdhuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote. Isitoshe wale walio na msimamo huu tutaadhibiwa, na isitoshe tutabadilishwa, kutaletwa watu wengine. Awajua Allah azza wa jalla hawa watu watakuja kutoka wapi, atawaleta vipi, ni watu aina gani, ajua yeye subhanahu jalla wa ala aliyesema maneno haya. Lakini sisi tunajua kwa yakini ya kwamba tukiwa wazito wa kuitetea dini ya Allah azza wa jalla, atatuondoa, atubadilishe kuja watu wengine. Mimi na wewe tutakaa kando, tutaondolewa sisi, kuletwe wengine walio na ghera ya Allah, ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao hawana ghera juu ya dini ya Allah azza wa jalla, wakaiona dini hii si lolote si chochote, ni dini ya Uislamu ambao Uislamu huu ameurithi kutoka kwa wazazi wake, bado hajaelewa thamani ya Uislamu. Huu Uislamu yeye umemfikia vipi? Ni kuwa amezaliwa katika familia ya Kiislamu, baba na mama ni Waislamu, ndipo hapo alipata Uislamu wake. Zaidi ya hapo haelewi, na kwamba kuwa kwake yeye kwamba ni Muislamu kuna kazi ya kufanywa kubwa, kuna kazi kubwa inatapaswa na inawajibika kwa kila Muislamu asimame nayo, kila mmoja katika nyanja yake, kila mmoja katika upeo na uwezo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu aweza jihadi ya silaha inaposimama kwa masharti yake na kwa nidhamu yake. Huyu ana uwezo wa jihad ad-da'wa bid-da'wa fi sabilillah, na huyu ana uwezo wa jihad bit-ta'lim, kwa kusomesha Qur'ani, kwa kusomesha ilmu. Huyu ana uwezo kwa kupitia kwa mambo mengine mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyabainisha. Tukiwa wazito, tusidhani wala tusifikirie hata siku moja ya kwamba eti dini ya Allah azza wa jalla itafifia. Dini ya Allah azza wa jalla kwa sababu ya uzito wetu na kwa sababu ya kurudi kwetu nyuma na kuamua kwamba dini ya Allah azza wa jalla tumekataa kuiendeleza na kuisimamisha na kuitetea, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataendelea kuitetea haki yake, ataendelea kuisimamisha dini yake bila ya sisi ambao tumeamua kazi hiyo kutoifanya. Mada ya tatu iliyokuja ndani yake, sunna ya Allah azza wa jalla ya watu kubadilishwa, imekuja katika mada ambayo aghlabu ya Waislamu au baadhi ya Waislamu huwa hawapendi kuisikia, na labda wakisikia pengine ni kama jambo tu la kawaida, kama mada zingine ambazo zinazungumzwa kila siku, jambo la kawaida. Lakini mbele ya Allah azza wa jalla ni swala na kadhia nzito.
Qadhiyatul infaq, swala la kutoa. Dini ya Allah azza wa jalla, namna tutakavyoitetea, lazima miongoni mwa vifaa, miongoni mwa mambo ambayo yatasaidia au yatatuwezesha sisi Waislamu waumini katika kuitekeleza kazi ya kuitetea dini ya Allah azza wa jalla ni mali. Hili lazima tulielewe vyema, hatuwezi kuliepuka swala hili. Na ndio maana unaona ndani ya Qur'ani aya nyingi, mu'dham al-ayat ambazo ndani yake kumetajwa jihad, utaona kumetajwa jihad bin nafsi wa jihad bil mal, sio binafsi peke yake. Inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Chini ya mada hii Allah azza wa jalla atuambia sote Waislamu, sote ambao tunaisoma hii Qur'ani, hawaambii masahaba peke yao, sote. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah, enyi watu, enyi Waislamu, mko hapa nyinyi Waislamu, ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah, munaitwa mara kwa mara, fi'lu mudhari, munaitwa mara kwa mara, mnalinganiwa katika kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuitetea dini ya Allah azza wa jalla bil mal. Tunaitetea dini ya Allah azza wa jalla bil hal na tunaitetea bil mal, kila mmoja kwa uwezo wake, wala sio matajiri peke yao, kila mmoja kulingana na vile Allah alivyomwezesha, hata kama ni kidogo. Tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal, sasa wapo miongoni mwenu ambao mnafanya ubakhili. Waman yabkhal, basi yule anayefanya ubakhili, fa innama yabkhalu an nafsi, ajue kwamba anaifanyia ubakhili nafsi yake, hamfanyii ubakhili Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hana haja ya mali yako, hana haja ya kitu chochote kutoka kwako, bali mali yenyewe ulionayo unayojigamba nayo ni mali inayotoka kwa Allah azza wa jalla, ni yake. Wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, mali ni ya Allah jalla jalalu. Sisi ni wakala, sisi ni maagent katika mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafaa tutekeleze kulingana na vile muwakili wetu anavyotueleza na anavyotuambia. Sisi kila mmoja wetu ni wakili katika hii mali, maana kiuhakika sio yetu. Sasa basi, yule Muislamu yoyote ambaye atafanya ubakhili, fa inma yabkhalu an nafsi, aelewe kwamba ubakhili ule anaufanyia nafsi yake. Limadha ya Rabbi? Wallahu alghaniyu, kwa sababu Allah ni mkwasi. Allah azza wa jalla ni tajiri, hahitaji mali yoyote ya Muislamu yoyote. Wa antumul fuqara, nyinyi Waislamu, enyi waja na wanadamu, nyinyi ndio mafakiri. Allah azza wa jalla huwa alghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw. Na msiposikiza haya maneno, mnapoambiwa kwamba mumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na mnapoitwa kuja kutoa kwa ajili ya dini yake, kwa ajili ya kuitetea haki, kwa ajili ya kuisimamisha dini ya Allah azza wa jalla ipate kuenea zaidi na ipate kujulikana zaidi, ipate kusomwa zaidi na watu, mkiapa nyongo maneno haya, yastabdil qauman ghayrakum, Allah azza wa jalla atawabadilisheni, alete watu wengine wasiokuwa nyinyi. Thumma la yakunu amthalakum, na hao watu wengine watakapokuja hawatakuwa kama nyinyi mabakhili. Allah azza wa jalla ataleta watu atakaowapa mali, Watakaokuwa na ghera kubwa sana katika ile mali kwa ajili ya dini ya Allah azza wa jalla kushinda ghera juu ya nafsi zao wao wenyewe. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu Waislam, tukae tukizingatia haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na tuelewe vyema hii sunna kubwa adhimu ya Allah jalla jalaluhu subhanahu. Sio mambo madogo haya tunayoambiwa, mambo ya kubadilishwa watu, na ni mambo ambayo au ni sunna ambayo Allah tayari ameitekeleza katika umma zilizopita nyuma. Wakati ungelikuwa unaruhusu tungepiga mifano mbalimbali kadha wa kadha ndani ya Qur'an kuthibitisha ya kwamba kuna watu walibadilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni katika sunna yake watu kubadilishwa. Funzo na mazingatio ni kila Muislamu asimame imara katika dini ya Allah subhanahu, aelewe kwamba ana jukumu la kuitetea dini ya Allah subhanahu. Kila moja na pati yake, kila moja na uwezo wake, kila moja kwa kadiri ambayo Allah azza wa jalla amemwezesha. Tusiwe wazito katika jambo hili, tusiwe mabakhili katika kutoa chochote ambacho unafahamu kwamba jambo hili litapeleka mbele dini ya Allah azza wa jalla, hata kama ni shilingi 10. Lakini ukiwa na imani ya kwamba huu ndio uwezo wangu mimi na natoa kwa ajili ya kwamba dini ya Allah azza wa jalla isongee mbele, haki ipate kuenea, nuru ya hidaya ipate kufika kila pahali na kuzagaa, basi hiyo ni baraka na ni kheri kubwa kwa Allah azza wa jalla. Tusipoifanya tuelewe ya kwamba ni miongoni mwa sunna zake jalla jalalu kubadilisha watu, na wakati wowote subhanahu wa ta'ala ni mwenye kulifanya jambo hili, ni ahadi ambayo ameitoa, wallahu la yukhlifu wa'da. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.